Usiku wa kuamkia tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024, msemaji Haji Manara alikuwa na tukio lake kubwa kwelikweli, na hiyo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani alikuwa akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa, na kwenye tukio hilo aliambatanisha pia na kumvisha pete mpenzi wake wa sasa aitwaye ZAIYLISSA, na amesema kwamba ndoa yao inakuja hivi karibuni. Kwenye hilo tukio watu wengi kinoma noma walihudhuria na ni vitu vingi kinoma noma vilitokea ukumbini hapo. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msemaji Haji Manara amewakutanisha ndugu jamaa na marafiki sehemu moja wakati akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia alikuwa anataka kumvisha pete mpenzi wake mpya aitwaye ZAIYLISSA. Mambo mengi sana yametokea. Haji Manara alifanikiwa kumvisha pete mrembo huyo, lakini pia watu wengi sana walishuhudia hilo zoezi. Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo ukumbini hapo na alitoa neno kwa Haji Manara. Alimwambia kwamba anatamani kuona Haji Manara akiwa anadumu na mrembo huyo, lakini akiwa ni mwanamke wake wa mwisho, kwa sababu Haji Manara kwa kuoa mara nyingi yuko vizuri sana, yani achelewi kutangaza anaoa kesho kutwa baada ya kuoa leo hii hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye haeleweki hata mara moja. Lakini pia Diamond Platnumz akaongeza kwa kusema kwamba amemchunguza vizuri shemeji yake, yani ZAIYLISSA, huyo mrembo ambaye amevishwa pete na Haji Manara, na amegundua kwamba hana mambo mengi, ametulia, yuko vizuri kinoma noma. Kwa hiyo Haji Manara amepata jiko na yuko sehemu sahihi. Hiyo ndo kauli ambayo Diamond Platnumz aliitoa kwa Haji Manara kuhusiana na hilo penzi lake jipya ambalo ameingia sasa hivi. Lakini pia Haji Manara mwenyewe aliwaomba mashabiki zake pamoja na watu ambao wanamkubali au wanampenda waweze kumwombea dua, kwa sababu penzi hilo linapigwa vita kinoma noma na tayari limeshasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mishale inakuwa ni mingi bila kujua ni nani adui au nani rafiki sometimes. Kwa hiyo ameomba watu waweze kumwombea dua ili waweze kufika mbali kinoma noma na mpenzi wake huyo. Sawa, lakini pia tukio lingine ambalo liliwafurahisha watu kwenye tukio hilo la Haji Manara ni kitendo cha Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz kuonekana wakiwa karibu sana, yani kama shati na koti. Kila sehemu ambayo Diamond Platnumz tulimuona, basi Haji Manara pia na yeye tulimuona. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kama urafiki wao unazidi kuimarika kila kukicha kati ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, basi ni kitu chema sana. Lakini pia tukio lingine ambalo limegonga vichwa vya habari huko mitandaoni ni pale ambapo mrembo Paula alipoonekana akiwa ni mjamzito. Yani imekuwa ni bonge la story huko kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamezungumzia kuhusiana na hii issue. Lakini yote hayo yametokea kwenye ukumbi pale kwenye shughuli ya Haji Manara. Kwa hiyo Marioo tayari ameshafanya mambo yake, na ndio maana Paula hatukumuona muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu akionekana utajua tu kwamba mtu huyu kuna kitu anacho. Japokuwa rumors zilishaanza huko mitandaoni kwamba Paula ni mjamzito and stuff like that. Sawa, tukio lingine ambalo limewafurahisha watu wengi sana ni vazi la mpenzi wa Haji Manara ambaye ni ZAIYLISSA wakati anaingia, ilivyokuwa linawaka, yani linawaka taa vazi lake, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi. Na Haji Manara kabla kabisa tukio hili alisema kwamba vazi la mpenzi wake huyo litagharimu shilingi milioni 400. Watu wengi sana walibeza na watu wengi sana walicheka, lakini ndo hapo wametuonesha kwamba vazi lake lilikuwa linawaka taa, japokuwa bado kuna wengine wanabisha kwamba milioni 400 haiwezi kakidhi kwenye gauni kama hilo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma. Watu wengi mashuhuri walikuwepo kwenye hilo tukio kama Diamond Platnumz kama nilivyowaambia, Anko Shamte, Hamisa Mobetto, Paula, Juma Lokole, mkuu wa mkoa Albert Chalamila, mkurugenzi wa DSTV hapa Afrika Mashariki, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, MC Pilipili na wengineo wengi kwelikweli. Yani mastaa walikuwa ni wengi, bila kusahau timu ya Lamata, timu ya Jua Kali, yote ilikuwa pale kwa sababu ZAIYLISSA ni kama familia yao. Kwa hiyo wamekuja kumuunga mkono na miguu na kichwa na bandama, kila kitu, yani walikuwa hapo full package pale. Kwa hiyo shughuli ilikuwa iko pambe kinoma noma. Lakini pia tukio ambalo lingine lilivuta hisia za watu wengi na kuwafurahisha watu wengi ni kitendo cha bondia kutoka kule mkoani Tanga aitwaye Hassan Mwakinyo kuwepo pia kwenye hiyo shughuli ya Haji Manara. Yani pia na yeye alikuwa invited, alialikwa pale. Na ukumbuke kabisa kwamba Haji Manara na Hassan Mwakinyo huko nyuma kidogo walikuwa kwenye misuguano, kwenye migogoro ya hapa na pale, hadi kufikia hatua wakawa wanavuana nguo huko mitandaoni, lakini mambo yao kwa sasa yako poa na wamepatana na kila kitu kiko fresh.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamejiri kwenye tukio la Haji Manara akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini kwenye tukio hilo aliandaa tukio kubwa zaidi la kumvisha pete mpenzi wake aitwaye ZAIYLISSA, na alimpa zawadi ya gari, kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi kinoma noma, na watu wamejiuliza mambo mengi kwa sababu hata Rushaynah mwenyewe hakuwahi kupewa gari, lakini ZAIYLISSA amepewa gari na Bugatti. Amesema kwamba ndoa inakuja hivi karibuni, yani hataki kabisa kupoteza muda wala kulaza damu. Kwa hiyo mambo mengi mazuri yatakuja kwenye mahusiano yao, na amesema kwamba atahakikisha ZAIYLISSA anakuwa ni mwanamke mwenye furaha zaidi duniani, yani kwa gharama yoyote atajitoa ili ZAIYLISSA aweze kufurahia penzi lake, lakini pia awe ni mwanamke ambaye ana furaha zaidi duniani. Japokuwa huko mitandaoni maneno yanasemwa mengi kinoma noma, wengine wanasema kwamba ZAIYLISSA amefata pesa kwa Haji Manara, lakini sio kwamba ana upendo wa dhati kwelikweli, kitu ambacho kimeungwa mkono na watu wengi kuliko wale ambao walikataa. Lakini pia wengine wanasema kwamba penzi hilo haliwezi kufika popote, yani wataachana tu muda si mrefu, kwa sababu Haji Manara hanaga rekodi nzuri ya kudumu na mwanamke kwa muda mrefu. Wengine huko kwenye mitandao ya kijamii wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba Haji Manara ataoa mwanamke mwingine baada ya kumchoka ZAIYLISSA kwa kipindi ambacho atakaa. Akishamchoka basi atatafuta mwanamke mwingine wa kumuoa, kwa sababu huko nyuma alipotoka pia alikuwa na mke wake na alisema kwamba huyo ndo atakuwa wa mwisho na nampenda kuliko wote, lakini baadaye tuliona alitafuta mwanamke mwingine na kumuoa. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma. All in all, Haji Manara amesema kwamba yeye anaomba dua zetu ili tuweze kumuombea penzi hilo liweze kufika mbali zaidi, na wale ambao wanawaombea mabaya basi waweze kushindwa kwenye hilo penzi. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Haji Manara amemvisha pete ZAIYLISSA kwenye siku yake ya kuzaliwa, kitu ambacho kimekuwa fantastic kinoma noma. Lakini bila kusahau ukumbini hapo warembo waliunyuka kinoma noma, yani walipendeza, walikuwa wanashindana kutupia pale ukumbini, kila mtu alikuja na staili yake. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.